Is it advisable to buy a plot with a Beacon certificate and not a title deed? No at all. Hapana. Sasa wafuasi wangu iko hivi, wakati unanunua plot, the only advisable way kununua ni kuwa na title deed, certificate of title ama leasehold certificate. Najua utaniuliza kwa nini hizo title deed ni ile plot ambayo inaitangwa freehold yenye iko na absolute ownership. Hiyo plot umeown milele na milele. Ya certificate of title hiyo inamaanisha ni ile plot ya lease. So uko na lease after 99 years uta renew lease. Lakini lease kama plot ulinunua like 2 million, usi expect that lease itakuwa the same price. Lease itarenew na pesa kidogo na pesa kidogo. So a leasehold certificate ni zile za kitambo. Leasehold certificate siku hizi zinatokea zikiwa certificate of title. Tumepatana kwa sababu especially za Nairobi County lazima title deed yote itolewe under land registration number 3 of Act 2012. So mfuasi ameuliza hivi, is it advisable to buy a plot with a Beacon certificate not a title deed? I think tukisema Beacon certificate analala darasani. Beacon certificate tulisema plot yoyote as long as kuna beacon na hizo beacon zimethibitishwa na surveyor anaye vyeti vyake, surveyor atakupea beacon certificate. Beacon certificate ni kumaanisha ile beacon nimeiconfirm na ile beacon ikileta shida in case sasa neighbor yako atoe ile beacon, haitakuwa civil case. What happens kama neighbor akitoa mpaka yako ama beacon zako, neighbor akitoa ukimpeleka kwa polisi ama unafaa kumpeleka kwa chief kwa sababu ni civil case. Huwezi mpeleka police station kwa sababu ni ya criminal case. Lakini kukiwa na dispute, district surveyor anakujanga anaweka beacons na anasema ukiguza hii beacon tena kutoka leo sasa hiyo ndio ni sheria na sasa it's a criminal case. So shamba yako ukiwa na beacon certificate inamaanisha mtu aking'oa utatoa ile beacon 2 certificate useme huyu surveyor mwenye alipeana hizi beacons ni yeye alizieka hapa, so that ukawahi kuja kuambiwa na kanjo umeingia mita 1 kwa barabara, ama neighbor aanze kuambia umejenga kwake, unamwambia mimi usiniulize, hii ndio beacon certificate ya surveyor mwenye aliweka hizi beacon. So kama unataka kumuita unamuita. So in short, wenye unafanyanga research ni kama tunasemanga reference, refer, ni una refer. So zile beacon ile kazi hata after 100 years tunaweza confirm ni ya nini. So I think Fuasi alikuwa analala darasani akisema that anunue shamba ambayo iko na beacon certificate. So any beacon yenye iko mahali yenye imewekwa na surveyor mwenye amehitimu anaweza kuachia beacon certificate so that ukiwahi ulizwa kwa nini umejenga kwa barabara, utasema wowo, si mimi. Surveyor, kuna hii ndio beacon certificate ya surveyor mwenye aliweka, mpigieni simu ama mfuate. In case kuna boundary conflict alafu naambia umeingia kwa neighbor, so wewe utatoa beacon certificate useme oh, si mimi niliziweka, hebu huyu surveyor aitwe kotini ajibu. That is why the importance of a beacon certificate. Sasa I think nimeeleza. Kwa majina ni Njogu. Hii ni Civic Education Land Surveying, Civic Education Land Surveying class. Na kama una swali yote, my number is always in the bio. I charge a consultation fee kuongea na simu ama kupatana ofisini. Thank you.